Hii ni K-News habari.
Ndugu wa Tanzania, ninapenda kuja mbele zenu tena leo kwamba leo majira ya asubuhi, mara baada ya kumaliza kuzungumza na vyombo vya habari kuwajulisha kuhusu maandamano yetu na taarifa yetu tuliyopeleka kwenye jeshi la polisi, ghafla askari, kundi la askari lilifika ofisini kwangu, lilinikamata mimi pamoja na wanahabari wote waliokuwepo wakizungumza nami pamoja na mwenzangu, mratibu wangu mwenzangu msaidizi ndugu Mdude Mpaluka Nyagali, na kutupeleka kwa kutueleza kwamba tunapelekwa na tunatakiwa kwa ofisi ya RPC mkoa wa Mbeya. Walituchukua, tulifika pale ofisini. Baada ya muda RPC mkoa wa Mbeya alijitokeza na alitueleza kwamba wao hawajatukamata bali walikuwa wanatafuta na hawajui mahali pa kutupata. Kwa hiyo ikabidi waje watuchukue ili watupeleke pale kwa RPC kwa ajili ya kupokea barua, kwa sababu OCD alikuwa hajui sehemu ya kutupata. Lakini ni kwa sababu afande RPC alikuwa na changamoto, kuna msiba umetokeza, kwa hiyo alikuwa akienda msibani. Kwa hiyo kuna hoja zetu tuliokuwa nazo dhidi ya afande OCD ambazo zilionyesha, tulitaka kuzionyesha kwake nini kilijiri, kwa sababu OCD toka jana aliahidi kutuua au asipotuua atatuvunja vunja miguu, OCD Mbeya. Lakini wakati OCD akimdanganya RCO wakati kwamba yeye hajui RPC kwamba yeye OCD hajui ofisini kwetu, OCD ndio aliyefika hapo ofisini kwetu na ndio aliyeelekeza hata waandishi wa habari wakamatwe nao, sio kwa sababu kama ingekuwa ni Mwabukusi anahitajika kwenda kupokea barua kama walivyomdanganya na kumpotosha RPC, basi obvious moja kwa moja ningechukuliwa mimi na ningechukuliwa kwa amani tu, kwa sababu mimi hapa nilipo ni mita 300 kutoka ofisini kwangu mpaka ofisini kwa RPC. Hata mtoto mdogo ukimtuma kwangu aje kuchukua chumvi atafika. Lakini OCD amemdanganya RPC kwamba hafahamu ofisini kwake. Mimi ni wakili na ni wakili wa muda mrefu haswa hapa Mbeya. Hakuna mtu yoyote mkoa wa Mbeya anaweza kushindwa kufika ofisini kwangu kwa kuuliza mahali popote. Tunashukuru Watanzania kwa kupiga kelele kwenye vyombo vya habari. Tunajua kelele zenu ndio zimezuia dhana mbaya ya uendelezaji wa unyanyasaji dhidi yangu na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Sisi tumekuwa Watanzania wa daraja la pili. Imefikia wakati tunanyimwa na jeshi la polisi linahusika kutunyanyasa kila tunakokwenda. Mimi hata nyumbani kwetu siruhusiwi kukutana na watu kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeamua kwamba Mwabukusi ni adui. Jeshi la polisi linapokea maagizo ya kisiasa na sasa linatumika kunikandamiza na kumkandamiza mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Ninafahamu kwamba polisi wanafahamu mimi sio mhalifu. Mimi ninasema hoja yangu iko kwenye hizi sheria. Hizi sheria sijaziandika mimi na mke wangu. Mimi natetea rasilimali za Tanganyika, mimi na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Na chuki za wenzetu ni kwa sababu sisi hatukubali kuhama agenda. Tunasema piga garagaza huwa iga ni haramu. Leo hii polisi nakamatwa na polisi, lakini mnapopiga kelele RPC anapotoshwa na kuambiwa kwamba eti OCD hakujua sehemu ya kunipata. Sio kweli, kwa sababu OCD alikuwepo wakati mimi na kamatwa. Na ndugu wa Tanzania, mkiniona mimi au Mdude ameuawa au kujeruhiwa kama hali ambavyo imekuwa ikitokea, imeanza kujitokeza, atakayekuwa amefanya hivi ni OCD Mbeya. Tumelalamika hili kwa RPC, amesema atalifanyia kazi. Msimamo wetu ni ule ule, iga ni haramu. Hoja zetu ni za kisheria. Hizi hoja zinajibiwa kisheria, hazijibiwi kwa pingu na bunduki. Kama kuna yoyote anafikiri tunakosea, atujibu kisheria. Hizi sheria walitunga wao wenyewe. Ndugu zangu wa Tanzania, leo hii tumepokea, kama nilivyokwisha waambia kwamba walituambia wanatukamata ili eti OCD ameshindwa sehemu ya kutupata, sasa ikatumwa kikosi cha kuja kututafuta tulipo, kwa sababu sisi hatujulikani makazi yetu wala ofisi zetu. OCD wa Mbeya, wilaya ya Mbeya, kwa barua yake ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 anatamka, ninamnukuu: kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama ilivyorejewa mwaka 2022 kifungu cha 43 kifungu kidogo cha 3, kutokana na utaratibu huo wa kutaka kukusanya watu hairuhusiwi na ni marufuku kufanya mkutano stroke maandamano, lakini ameandika maandamano ya aina yoyote katika jiji la Mbeya, kwa kuwa maandamano, mkutano huo kimsingi yanalenga uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama. Ndugu wa Tanzania, sababu hizi ni za uongo, sio za kweli. Maandamano yetu ni ya amani, na hajatueleza ni kwa namna gani sisi tunahatarisha usalama na usalama wa nani. Kwa hiyo leo hii tunakata rufaa kwa waziri mwenye dhamana tukimwambia sisi tuna maandamano tutakayo yafanya tarehe 9 yako pale pale. Waziri mwenye dhamana aingilie kati, kwa sababu ili ukatae maandamano yetu usiwe na sababu za jumla. Utuambie ni kwa nini tumefanya nini. Anasema mikusanyiko hairuhusiwi. Kwani kuna watu mbona wengine wanafanya mikutano katika mkoa huu wa Mbeya, katika jiji hili la Mbeya, mbona wengine wanafanya mkutano? Kwa nini mikutano ya Mwabukusi na Mdude tu ndio inayozuiwa? Mwezi huu jeshi hili hili kule Busokelo mkutano halali ulizuiwa kwa sababu Mwabukusi na Mdude na Dr. Slaa wako kwenye mkutano huu. Kuna mkutano mwingine katika wilaya hii ya Mbeya ulifutwa na jeshi la polisi kwa maelezo kwamba amealikwa Mwabukusi ambaye sio mwanachama wa Chadema. Ndugu wa Tanzania, mimi nauliza, je, mimi ni Mtanganyika? Mimi ni Mtanzania? Je, sisi tuna haki au sisi ni watu wa daraja la pili? Nataka kurejea na kuliomba jeshi la polisi. Kama nilivyosema, mimi sitatishwa. Mimi na mwenzangu Mdude tulipiga hesabu ya gharama tunachokifanya. Sisi hatufanyi vurugu. Wanaofanya vurugu ni hao wanaosaini mikataba ya kijambazi kuiba rasilimali za Tanganyika. Kama jeshi kweli lina uchungu na amani na haki ya nchi hii, ipambane na hawa watu na iwaambie wafute mikataba ya kijambazi. As long, namna pekee ya kutuzuia sisi tusiandamane, tusipinge dhuluma hii, tusipinge ukandamizaji huu unaofanyiwa Tanganyika ni kufuta iga na kuanza upya.
Sheria tunazozitumia hatujazitunga sisi Mdude na Mwabukusi na Dr. Slaa au Sauti ya Watanzania. Sheria hizi zimetungwa na Bunge na ni sheria ambazo zina is a fundamental, ni sheria za msingi, ni sheria fundamental, sio sheria za kuchezewa. Nataka niwaambie Watanzania, tunakwenda kumwambia waziri mwenye dhamana kama sheria inavyotaka, na tunamjulisha kwamba tunakata rufaa na atupe haki yetu ya kuandamana na kufanya mikutano kama vyama vingine na watu wengine wanavyoruhusiwa kuandamana na kufanya mikutano. Na niwaambie jeshi la polisi mkoani Mbeya, hususan OCD ambaye badala ya kufanya kazi yake ya polisi amejiapiza kutudhuru. Tumeshaziambia familia zetu na tunawaambia Watanganyika na Watanzania kwa ujumla na jumuiya za kimataifa zijue, iwapo tutajeruhiwa, iwapo tutauawa na kudhulumiwa uhai wetu katika namna ambayo hatutaweza kutoa maelezo, aulizwe OCD wilaya ya Mbeya. Huyu atajua, kwa sababu ndiye mtu katamka akiwa kwenye ofisi za umma akitumia madaraka yake aliyopewa kwa mujibu wa sheria na kutisha kutudhuru. Kwa hiyo leo sisi na waandishi wa habari, kama RPC aliambiwa kwamba walituchukua ili kwenda kupokea barua, hii barua iliandikwa na Mdude na Boniface. Hilo lundo la waandishi wa habari waliokamatwa na kupeleka kwa RPC walipelekwa kufanya nini? Kama shida ilikuwa ni kumpa barua Mwabukusi, na kama kweli ilikuwa mimi nikabidhiwe barua, sawa, kwa nini OCD aliyesema hajui ofisi zangu zipo alikuja hapa na hakunikabidhi hii barua? Baadaye yake wakanikamata kama mhalifu. Nimekuwa nikifanyiwa hivi kwa lengo la kutudhalilisha, kututweza, kututisha na kutubabaisha. Ninarudia, maandamano yetu yako halali kisheria, na mwenye uwezo wa kutangaza hali ya hatari kuzuia mikusanyiko ni rais wa nchi pekee, na anatakiwa baada ya kutoa hilo tangazo likathibitishwe bungeni. Kwa hiyo OCD hana mamlaka ya kutoa matamko ya jumla jumla kutunyima haki tulizopewa kikatiba. Leo hii tunaandika rufaa na tutaipeleka kwa njia ya barua pepe na faksi na hadi kopi kwa waziri mwenye dhamana ili afute barua hii na kuthibitisha mkutano wetu wa tarehe 9. Nawaambia, wasipotupa sababu tunaandamana. Hii ni haki yetu ya kisheria na kikatiba. Hatutaruhusu yoyote kututisha, na ninawaambia wasitutishe kwenye haki zetu za kikatiba. Sisi sio mbwa wao kwamba unatugombeza gombeza unavyotaka. Sisi ni watu wenye utashi, na ninawaambia tunapochambua mambo ya kitaaluma tunajua tunachokitambua, kwa sababu mimi ni wakili. Siwi wakili, uwakili si uchukui tu ceremonious kwa kupata A darasani. Ninapimwa na kuthibitika uwezo wangu na ubobevu katika kuchambua sheria. Nimekuwa nikifanya hivi kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ninapochambua kitu kitaalamu nijibiwe kitaalamu. Tunaomba Watanzania mjiandae tarehe 9 kwa maandamano. Tunakata rufaa kumwambia waziri atupe haki yetu ya maandamano. Hatutakubali uonevu tunaotendewa. It's the end. Tanganyika ina mali zake na rasilimali zake. Hatuwezi kuruhusu magenge ya watu yateke vyombo vya usalama ili vianze kutukandamiza, kutuzuia sisi kulinda na kutetea rasilimali za Tanganyika. Na kama alivyosema OCD, kama kutetea kwetu na kusimama kwetu kutamaanisha kifo, kama ambavyo mwenzetu anatamani kutuua, well and good, we are there. Ameshafika leo, alikuwa afahamu ofisini kwangu, ameshafika, amenikamata, amepaona, aje aniulie hapa kama hajui sehemu ya kunipata. Ila ninamwambia tunakata rufaa kama sheria inavyotaka kwa waziri, tupewe haki yetu ya kukutana na kuandamana. Tunaitaka haki hii. Wasipotupa tutaichukua kwa nguvu za umma.
Kwa sababu tunachopewa kikatiba hatuhitaji hisani ya mtu, isipokuwa tu athibitishe ni kwa namna gani anafikiri maandamano ya vitu vya ajabu ajabu yako sahihi, lakini sisi tukiandamana tunaleta vurugu. Nawaambia Watanzania, aluta continua, freedom aseta. Hakuna kuyumba, hakuna kubabaishwa, hakuna kuteretereshwa, hakuna kuyumbishwa. Iwe giza iwe nuru, salama ya wezi hawa ni kufuta iga. Iga ikiwepo, as long tuko hai, hatutaruhusu haya mambo kuendelea katika taifa hili. Tumeibiwa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Sasa tunakataa uonevu huu. We have nothing to lose. Hatuna cha kupoteza isipokuwa unyonge wetu wenyewe. Tunakwenda kusimama kama Watanganyika na kulinda rasilimali za Tanganyika. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Aluta continua.
Hii ni K News habari.